Gisi tumesema mbele, tumesema kama ni kweli tunajua kama ni mechi ngumu, lakini hatuhofii Mbeya. Sema Mbeya inapaswa kuhofia Yanga juu sisi ni Young Africans, na hizo timu zenye mnasema zingine zimefungwa, tunaweza sema kama sisi hofu yetu sio kwa Mbeya, hofu yetu ni kwa uwanja, ni kwa uwanja. Kama uwanja unaturuhusu kucheza gisi tunataka kucheza, hatuna hofu. Na kitu kingine pia kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza nadhani kuna action moja imetokea, tukafunga goli wakakora kama ni offside. Sisi wote tumeona images za marudiano tukaona kama haikukuwa offside hata kidogo. Na pia tumecheza dakika 90 hawakuwahi kufika golini kwetu, na tunaamini kama hiyo mechi tulikuwa tuna deserve pointi tatu, lakini kwa hiyo yote tunajishusha, tunajua kama kesho mechi itakuwa ngumu, timu ni nzuri yenye tunaenda kucheza nayo, na tunaamini kama tutafanya nguvu zote kwa kusema tuhakikishe kama tunakuwa na performance nzuri. Ziwia sana na iwe timu yenyewe wachezaji wana uwiano mzuri kwenye uwanja. Sasa hicho ni kitu chenye tuko tunazingatia juu tunaamini kama wachezaji kabisa gisi tumesema mbele wamechoka mentally, physically. Sasa inabidi tuingize tena damu mpya, damu za watu wenye wana ile njaa ya kuprove kitu wale njoo na kwenye hizi mechi nao wanaweza kasaidia juu eo wanataka kuprove kama na eo maybe hawajapewa muda mrefu wa kucheza, lakini na eo wanastahili kuwa kwenye klabu yetu. Sasa hicho ni kitu chenye tuko tunaangalia na mpaka kesho tutakuwa tumepata formula nzuri ya nani acheze nani abaki, kuzingatia mechi imeisha, kuzingatia mechi ya kesho na kuzingatia pia mechi ya Jumatano ya ligi, pia fainali ya Jumamosi.
Haya, asante. Sisi kwanza, jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kiupande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata pointi tatu. Kiupande wangu nimejipanga vizuri, kama nitapata nafasi, naamini kwa uwezo wa Mungu nitaitumia vizuri na kuhakikisha tunaendelea kupata pointi tatu. Kweli hali ya hewa ni kidogo ni baridi, lakini sio mara ya kwanza sisi kuja hapa. Kwa maana hiyo tutajua tunaikabili vipi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.